Rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana leo hii hapa ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza. Lengo na madhumuni ni kuja kuupasha habari umma wa Waislamu wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla katika mkoa wetu wa Mwanza kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tunawatangazia kwamba leo tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 ikiwafik mwezi 30 Dhulqaada, yani mfungo pili mwaka 1444. Na tunasema hivyo kwa sababu jana tarehe 18, kwa maana mwezi 29, mwezi katika mukabala wetu wa Afrika ya Mashariki haukuonekana. Badala yake ni kwamba leo tunakamilisha siku 30 za mwezi wa mfunguo pili. Kwa mazingira hayo tunautangazia umma wa Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwamba Eid al-Adha, yaani Idi ya kuchinja, kwa lugha nyepesi ya kimazoea Idi kubwa, kwa uhakika kwamba leo ni mwezi 30 na ni tarehe 19, hesabu zetu zinaonyesha Eid al-Adha itakuwa tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, siku ya Alhamisi. Hiyo ndiyo siku ya Idi kwa mujibu wa muandamo wa mwezi. Tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, hiyo ndio itakuwa mwezi 10 mfungo 3. Kama kawaida BAKWATA mkoa wa Mwanza tunayo mambo ya kuwajulisha Waislamu, na moja ni kuwafahamisha kwamba Idi kimkoa, mbali ya kwamba imetolewa ruhusa, kila msikiti ambao huwa una ada ya kuswali swala ya Idi katika msikiti wake wanaruhusiwa kuswali. Kama watu huwa wanaandaa maeneo mbalimbali wanaruhusiwa kuswali. Lakini kimkoa, Idi kimkoa, na wito huu tunautoa haraka na mapema kwa Waislamu na hususan mashule na vyuo ambavyo vina vijana wa Kiislamu, vina watoto wa Kiislamu. Kuna vijana wetu wa Kiislamu wako boarding katika shule mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza ndani ya wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Tuna vyuo vingi katika mkoa wa Mwanza, vijana wetu wako pale kwenye vyuo hivyo. Ni waombe walimu wakuu, mameneja wa shule ama vyuo kuwasaidia vijana wetu usafiri. Kumekuwa na ada na ni utaratibu, vijana hao huwa wanaletwa mahala ambapo wanaswaliwa Idi kimkoa. Kwa nitumie nafasi hii kuwaomba wawaandalie usafiri na iwe mapema kwamba swala ya Idi kimkoa itaswaliwa katika viwanja vya Nyamagana. Basi ni wito wangu kwa Waislamu wote kujitokeza mapema. Na tumekuwa na ada tunatangaza muda wa swala, lakini matokeo yake Waislamu baadhi huchelewa na hututia ugumu, kwa sababu tunaona wimbi la watu wanaoendelea kuja pale viwanjani Nyamagana ni kubwa, inabidi tufanye subra, tuwasubiri. Leo naomba niwatangazie muda maalumu ambao kwa hakika swala itasimama. Tumekubaliana kwamba kwa jiografia yetu swala ya Idi itaswaliwa saa 2:30 kamili.